Mheshimiwa Chingwile, mbunge wa Nachingwea, utumalizie kwa mchana wa leo.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniona na kunipa nafasi na mimi nichangie wizara hii ya maji. Mheshimiwa Spika, niungane na mimi kuwashukuru sana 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 kwa kazi mzuri viongozi wetu wa wizara. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, vijana mnatuheshimisha sana. Mnachapa kazi mzuri. Kwa kweli hii inaonyesha kwamba vijana wakipewa nafasi wanaweza. Pamoja na pongezi hizo, Mheshimiwa Spika, yako maeneo ambayo na mimi nitaizungumzia kwa jimbo langu. Kuna vijiji vya Namanga, Rweje, Mchangani pamoja na Kiegei, Matekwe na Kilimarondo. Mheshimiwa Spika, maeneo haya tayari upembuzi yakinifu ulishafanyika na vibali kwa ajili ya uendeshaji wa miradi ya maji kwenye maeneo haya tayari ulishatoka. Lakini kwa bahati mbaya sana Mheshimiwa Waziri, maeneo haya hayajapelekwa pesa. Nikuombe sana, wakati unahitimisha hotuba yako useme lolote kwa ajili ya maeneo haya. Mheshimiwa Spika, ukitoka Nachingwea mjini kuelekea Liwale ni kilomita 5 tu. Ukipita nyakati za usiku utakuta moto unawaka. Sio wachawi, hawa ni wamama ambao wanahangaika kuhamia maji huko. Inasikitisha. Na maeneo haya sisi tunakuwa hali iko hivyo. Mpaka sasa hali iko hivyo.
Kuhamia maji ndo nini?
Wanakwenda kwa ajili ya kusubiria maji kwenye vile visima vidogo vidogo. Mheshimiwa Spika, sijui Kiswahili chake rais niseme nini, lakini kwa kweli ni kuhemea namna ambavyo Mheshimiwa Waziri ataelewa, lakini kwa kweli wana shida kwenye maeneo haya. Haya maeneo niliyoyasema ni shida, na hata ukizungumzia kama kuna mafanikio ya maji yamepatikana maeneo haya, ni lazima uangalie kushoto, uangalie kulia, maana hawatakuelewa. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, pamoja na juhudi zote ambazo amezifanya, maeneo haya kwa kweli yapewe kipaumbele. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, ni shauri yako maeneo ya Matekwe yana mabwawa ambayo yalichimbwa maalum kabisa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, lakini mpaka leo kazi ile mahususi iliyokusudiwa kwenye mabwawa haya Mheshimiwa Spika haijatekelezwa. Basi ni shauri wizara, badala ya sasa ya kusubiri mradi huo ambao hatujui utakuwa lini, wafikirie namna ya kutuma wataalamu ili waone maji haya yanavyoweza kutumika kwa matumizi ya kunywa kwenye maeneo husika. Na maeneo haya Mheshimiwa Spika ni mbali na maeneo ya mjini. Kwa kweli sio tu wanakunywa maji machafu, lakini wanakunywa maji ambayo mbuzi, ng'ombe, tembo na wanyama wengine wanatumia. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana wizara ipigie mstari wa huruma kabisa kwenye maeneo haya ili watu wangu, wapiga kura wangu wa jimbo lile la Nachingwea waweze kufaidika pia na miradi hii. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna mradi wa maji. Tunashukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutoka Masasi kuja Nachingwea, lakini kupitia kwenye kata ya Ndomoni. Nashukuru Ndomoni maji yamefika. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye kata hiyo hiyo kuna eneo jingine ambalo lina watu wengi, eneo la Ndomondo na Makitikiti. Nimwombe sana Mheshimiwa Waziri, pamoja na mafanikio haya ya mradi huu kuufikisha hapa, aone namna ambavyo maji atawapelekea watu hawa wa maeneo haya ya Ndomondo na Makitikiti ili waweze kupata maji. Kwa sasa wanakwenda kilomita nyingi kutafuta maji, na hii sasa kwa wale ambao kwa kweli wameoa ni shida. Mheshimiwa Spika, wako watu ambao sasa wamekuwa na mapengo baada ya kupata vipigo na waume zao, maana anaondoka asubuhi anarudi saa 8, na hii si sawa. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, uko mradi wa Mbwinji wa maji umefika Nachingwea, naishukuru sana serikali, lakini tunahitaji huu mradi utanuke kwenye baadhi ya maeneo. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, najua unaufahamu vizuri, hebu tusaidie ili watu wengi zaidi waweze kupata maji haya safi na salama kutoka kwenye mradi huu wa Mbwinji. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo, yako maeneo ambayo wenzetu wa TASAF walishachimba visima vya maji. Mheshimiwa, sasa yamebaki mashimo. Na mimi nikuombe sana waziri, ukipata muda twende Nachingwea tukaone kwenye maeneo haya.
Vile visima havijawahi kutoa maji hata siku moja. Tulichoshuhudia ni wale wataalamu wa maji waliokuja kuchimba vile visima, wametuachia mashimo. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Spika, wametuachia na wapwa zetu kule jimboni. Hatukuhitaji wapwa, sisi tumehitaji maji. Tumehitaji maji, Mheshimiwa Spika. Haya nayozungumza kwa uchungu kwa sababu yako mashimo. Unafika kijijini unakuta mashimo manne matano na yote hayajatoa maji. Hii ni hasara kwa serikali, lakini pia twende tukaone kwa pamoja, tuone nini kilichotokea kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Spika, nashukuru, najua huu muda umenipa wa ziada, lakini kwa kweli inasikitisha sana. Ningepata muda mrefu ningezungumza mambo mengi, ungesema Mheshimiwa Spika, haya mambo yanafanyika Tanzania au la. Lakini muombe waziri, tukiambatana pamoja na mimi, kwa kweli atakwenda kujionea mwenyewe. Haya mambo yapo, pamoja na kuwasifu pamoja, kwa kweli mnafanya kazi mzuri. Twende tukakamilishe kazi hii ambayo kwa kweli taifa linatutegemea sana. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Chinguile, mbunge wa Nachingwea. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli na mimi nakuomba uje utembelee Nachingwea.